Za miaka.
Anaivuta kwake.
Hem, niambie Melody, mnatunyima nini huko? Kuna nini Melody? Bendi bado ipo?
Tena iko lelele, yani iko ready made.
Show bado mnafanya? Kweli? Hivi Melody ushaikuwa nyimbo gani? Maanake uko muda mrefu shoga yangu pale umekuwa kazi ndiko. La Melody.
Msukule.
Miaka. Miaka ni mingi. Ubibi uko siku nyingi mimi namfahamu, anaitikia tu na kuimba kopi. Tena tuna taarifa Birukia. Wale wanaoimba nyimbo za watu, Birukia na neno lenu, baadaye tutamalizia na Birukia Ramadhani.
Sawa.
Wale ambao wanaimba kopi mara nyingi Birukia amewakanya, maanake watu wanaongeza maneno, wanaimba vibaya, wenye nyimbo zao wenyewe hawataki. Kwa Birukia kazungumza. Hebu niambie kwa nini umekuwa ni mtu ambaye unaimba kopi kila siku?
Mambo yamekuwa mazito.
Nafikiri huo ni utaratibu wa bendi. Tunaimba nyimbo ambazo tumezikuta.
Okay.
Na kwa upendo wetu sisi, yani hata wenye nyimbo zao hawawezi kutulalamikia.
Okay.
Kwa sababu tunaimba nyimbo vile vile kama tulivyoikuta.
Yeah.
Na watu wengi sana wakija kwetu pale wanashindwa kwa sababu wakiimba nyimbo wanatia mbwembwe zao. Kitu ambacho kwetu hakikubaliki.
Hamtaki. Na umekuwa ukiimba nyimbo za wakina nani, yani wasanii gani hasa ambao wewe unapewa kuimba?
Mimi sana sana DJ Yusuf,
Hadija.
Bi Mwanahawa, Afua, yani kwa kifupi wote, kasoro kidogo Birukia ndo.
Na njia zake kidogo ngumu.
Sauti yangu sio kubembeleza.
Okay, Birukia.
Kumbe kuna njia. Mimi nikajua mradi najua kuimba basi napita popote.
Unaimba tu. Wapi?
Hapana, hapana.
Ala. Hai.
Haya, wakati tuko na Asia Shebe, kuna jina lake moja natamani muite ambalo aliolewa lakini mume wake sasa hivi marehemu wa kwanza.
Oh.
Akaja akaolewa tena ndoa ya pili. Ikawa bahati mbaya kama unavyojua mitihani ya ndoa. Sasa hizi mwenyewe anasema sijajua kwa sasa hivi. Uko single tayari ushaposwa tena. Maana umesema kuacha kuolewa uachiki ngo? Uachi ngo kuolewa. Umeposwa?
Na stara ya mtoto wa kike ndoa. Ila kwa sasa niko single na enjoy sana.
Una enjoy maisha.
Mashallah.
Unaweza ukaa single wewe?
Naweza, nimeweza huu mwaka ngapi? 4 sijui.
Sawa.
Au hajajitokeza.
Mama B.
Yaani haya mambo single people tu ndo tunaelewana.
Mama B ni aje?
Mimi na Asia.
Mama bi uko lelele.
Uko vizuri Mama B?
Niko vizuri.
Tunachachuana nini leo?
Leo mimi nataka kuzungumza na mawifi.
Umefanya nini mawifi?
We
Wanataka tena kutuvurugia wenyewe ndo watetezi wetu.
We jamani, kuna baadhi
Wanaotutetea wanataka kuwavuruga mawifi.
ndugu yangu, kwa hakuna watu wanaojizima data kama mawifi.
Kwa sababu gani lakini?
Wifi wakati unaolewa anakutaka vizuri.
Wewe samahani wewe.
Sahani bakuli.
Umeelewa?
Samahani wewe. Mimi na kaka zangu hapa Mama B wanachotaka ni kugombanisha na watu.
Mimi wala sikugombanishi, lakini kama wifi zako wana tabia hizo au kama ndio wewe una tabia hizo, ndugu zangu uziache.
Nishaanza kudobolewa hapa. Mimi nablokiwaga na kaka zangu kwa kuwatetea mawifi.
Ndugu yangu wewe bora unawatetea, lakini baadhi ya mimi nakwambia ukitaka kumuona wifi, wifi aje kwako wakati akianza tu anaanza mazoea, baadhi ya mawifi, lakini sio wote.
Mimi nawatetea lakini ajabu ya yote au kaka zangu wanaambia msimsikilize Umi. Sasa sijui mimi naonekanaje wakati mimi huku nawatetea, napambana.
Au unawatetea ili uende ukafika unaomba mkoba.
Mimi nawatetea mawifi zangu, mambo ambayo wanafanya kaka zangu. Lakini wale kaka zangu wananionaga mimi kama namna gani vipi kwamba utasikia hebu achana na Umi, wewe Umi anakupotosha, Umi anakufanya uwe kiburi. Sasa nashindwa kuelewa.
Nakwambia hivi, labda wewe Umi na mawifi zako, lakini mawifi wengi sasa hivi ukisikia ndoa nyingi zimevunjika,
Mimi nawapenda mawifi zangu.
Kwa kweli, masadiki.
chanzo kikubwa mawifi. Mawifi sasa hivi ni watu ambayo ndoa za wanazifanya ndoa za kaka zao kama zao. Maana hapo nikwambie kitu, mawifi wengi wenye midomo hawana waume na hata wapenzi wa kueleweka hawana. Na kama wifi unamkuta ana mume wake, basi huko kwake ndoa iko juu juu, haijatulizana, lakini yuko busy na ndoa ya kaka yake.
Haina hamu.
Wewe chunguza mawifi wenye vierere kwenye ndoa za kaka zao, wao pia mahusiano hawana. Unamkuta wifi ndugu yangu anaona kakake kabisa, labda itokee kakake katafuta mke mwingine au ana mchepuko. Wifi yani anajua kakangu ana mke, lakini yeye anakuwa upande wa mawifi. Wewe utaweza?
Sasa afanyeje sasa yuko upande wa kakake ni damu yake jamani. Yeye damu nzito bwana wewe, bwana wewe mama B bwana.
Sasa muda huo anaotumia ushabikia asa wa damu nzito, ndio nakwambia kama muda huo unaotumia wewe kufuatilia ndoa ya kaka yako, si utafute mumeo?
Sasa sikawa mke wa halali kwani asifurahi na yule ni wifi yake katambulishwa.
Sio haujakataza hivyo kufurahia umbea, kugombanisha wake wenza, mawifi wanagombanisha, akienda kwa bi mdogo mama, yani yule hata kuvaa pendezi, hata bado hapendi, sijui akitoka huko.
Alipo kaka na mimi nipo. Ila mawifi.
Mawifi waache kama walivyo. Kwa hiyo bwana, mimi ipo kwa ajili ya mawifi. Mawifi imefika muda jamani, tafuteni ndoa zenu, mkatulie kwenye ndoa zenu. Kama muna waume, hebu pepeeni kwanza hizo ndoa zenu. Muko bize na ndoa za kaka zenu jamani, mpaka inafika hatua kuna baadhi ya wake sasa hivi wanaomba mawifi zao wafe.
Ili wapate amani ya hizo ndoa.
Mm. Mm. Wifi ana control ndoa ya kakake.
Basi ana control ndoa na umbea anaupeleka mawifi.
Mm.
Sasa unakuta akienda kwa mama mkwe anatoa neno hili, akija huku kwa kaka anapeleka hivi.
Mm. Mm.
Paka yule mke mule ndani hana amani na hiyo ndoa. Ukiuliza nini chanzo? Wifi.
Wifi.
Tena ukute wifi mkubwa kuliko we, anataka we mama mkwe.
Mm. Mamako mzazi tena.
Wanajitia uzazi tena.
Wifi akiwa mkubwa kumzidi mumeo, basi anajipachika umama mkwe.
Ajifanya ya mama tena. Mm.
Mimi nachoka mwenzenu.
Mm. Mm. Mawifu maneno yenu hayo.
Usichoke Mama B.
Nakwambia hivi, wewe wifi kama umekuwa mkubwa bwana, wewe hozaa mwanao ukamcontrol huyo mwanao. Lakini kwenda kumcontrol wifi yako, haihusu bwana.
Mm. Mtoto wa mwenzio.
Wewe wifi hata kama ndio ulikuwa mkubwa, lakini mimi nimemlea, mamangu aliniachia yuko hapa.
Mm. Mm. Mm.
Ndio wifi, hata alikuachia yuko hapa ndio umekuwa nani?
Mm. Mm.
Si wifi tu.
Mm. Uingilie mambo ya watu.
Nakwambia vizavi nao kwenye ndoa za watu, anataka yeye umuogopi. Sasa sikwambia wa mawifi wadogo wanajizimaga data, wanajifanya kama wao ndio watoto kwa waume.
Mm.
Akifika kwa, yani afanye anachotaka. Akifika mama akienda chumbani usifunge kisa wifi yupo. Akiniona mimi ndo anafunga mlango kwako. Yani afike ndani kwako aingie chumbani, mama akifika sehemu acheze, usiongee, ukiuliza wifi kafika.
Hiyo kwako.
Jamani wa wifi, hebu tulieni makwenu kwanza. Mimi niwaambieni tulieni makwenu, mukae huko, acheni ndoa za kaka zenu bwana ziende kwa amani.
Wifi akifika tu mtu unakosa nini hamu sijui amani na nyumba.
Yaani raha ya ndoa una, ukiuliza wifi, wifi mkubwa ana yake, wifi mdogo naye ana yake. Yaani wale mawifi wadogo wale, wadogo wa mumeo wale, wao wanataka wawe watoto. Akifika kwako aingie chumbani, achague anachokitaka, kama anataka mkoba, anataka kitu gani, usiongee.
Jamani, tabia mbaya.
Ukiongea una roho mbaya. Basi wifi mkubwa naye yeye anataka awe mama mkwe. Akifika pale mama wewe unahangaika unampikia. Alafu mawifi wengi wavivu.
Kazi kutuma tu.
Akutuma nakwambia akifika naye sio kuosha vyombo huyo, sio wa kusema nini afue. Wengine mawifi wanafika, akifika kwenye TV.
Mguu juu.
Yeye mguu juu kwenye TV, sio aone chombo akioshe, sio achafue sehemu, yani umtengee kama chakula umwekee, sijui ufanye au nitakwambia nitolee na viatu vyangu niweke hapo. Wifi huyo.
Sasa nimefika kwa wifi yangu. Mimi mwenyewe nikiendaga kwa wifi yangu hivyo hivyo. Mguu juu.
Ndugu yangu ukija kwangu nakutimua. Kakae kwako.
Nikitaka vacation kwa wifi yangu mguu juu.
Aka nakwambia
Mwendo ni kula na kulala.
umemkuta huyo wifi, maana ukinikuta mie na kutoa mbio kaka huko, umefika kwangu
Unamsikia Mama B ume.
umemkuta ndugu yako. Mimi unikute ndio wifi kama mie kwangu, fika osha vyombo. Tena ukifanya vibaya na kutolea na nguo za kakako ufue.
Mm. Mm.
Wapeni nguo za kaka zao wafue mawifi wakija.
Mm.
Sio wana kazi ya kuwagombanisha tu maneno huku na.
Si atakwambia umemtukana, maana yake umenipa nguo ya kaka yako,
Umenielewa?
Jamani, si ndugu yake.
umenitukanisha.
Si ndugu yake au vipi?
Kwa hiyo hapo unatafuta maneno na ugomvi uwe mkubwa. Wewe unanipaje mimi nguo za kakangu niko
Nyie
Si ndugu yako.
na wewe upo?
mnavyoingia chumbani kwa kaka zenu.
Wewe una kazi gani?
Yule ndugu yako.
Yaani zile nguo kavaa mumeo, mimi dada yake nije nizifue? Wewe thubutu.
Mbona wewe kama unajua mume wangu, mbona ya kwangu unataka kuyajua?
Hey. Mimi ukitana hivi kama mimi tutachambana tu, hata sijali.
Mwenzangu tutalizua hujanikuta.
Sio shida zangu.
Tutalizua ifike muda jamani.
Uje uniingilie.
We.
Maana yule mimi ni kakaangu, anapopenda kaka na mimi nipo. Iweje wewe uniambie sijui vitu gani? Wewe uliolewa kivyako na yule naye anaolewa kivyake. Kwa hiyo wifi mimi niko katikati.
Hata kama kole. Swala sio kuoana hivyo.
Huku nipo na huku nipo.
Mimi si umbea, tatizo umbea ya huku mama umeyabeba ya
Lakini kama umeenda tofauti mimi siseme jamani. Lazima niseme kidogo, mchachuane kidogo.
na kwa kaka maneno.
Ndoa ichangamke. Maana yake unaweza ukawa umejisaulisha. Umeelewa? Kwa hiyo bibi inapopeleka maneno kidogo unapata wake up call, akili na kukaa sawa.
Status nisiweke, nimejiposti basi.
Ndio.
Yaani mkeo kazi yake kujiposti jamani, simu yako.
Ndio. Usoka ukafanya shughuli zako unajiposti nini na usha kwa mke tena mtu.
Awe basi.
Mimi jamani, kuna wifi yangu, yeye na kaka walimnunulia mama nguo ya sikukuu ya Idi. Nguo mama haikumtosha, nguo kubwa. Lakini unajua haya madish ukiyapunguza yanaharibika kwa sababu yanakuwa na urembo, kwa hiyo huwezi kuikata. Kwa sasa mimi na mama tukakubaliana kwa sababu mimi na mwili, nikamwambia mama basi we nipe, nikupe hela, alafu utaenda kufanya nini? Utaenda kununua nyingine. Akaona ni sawa kuliko ningekuwa nimeikosa kabisa. Nikavaa, nikajiposti, we kimewaka huko.
Hela ukumpa bwana.
Yaani tumeenda kumnunulia nguo mama, kavaa mdogo wako.
Haivai.
Ndugu yangu unatakiwa utoe maelezo. Mimi nguo nimemletea mama mkwe wangu, kwani wewe sikukuona? Kama
Nani atoe mie nitoe maelezo?
imekuwa kubwa ndo unanipigia wifi yako jamani, wingo hii nguo ulomletea mama imekuwa.
Yaani mimi nakupigia na kutoa maelezo?
Kwani kuna shida gani? Si nguo mimi mimi nguo nimemletea mamangu mkwe.
Kushida ipo.
Ndio mawifi sasa.
Ila huyo wifi.
Umeona mawifi walivyo?
Asio mawifi walivyo na wewe mama Abi sasa unataka kutunani mwenzangu kila kitu tutoe taarifa.
Shida hiyo.
Nguo imeshakuwa kubwa.
Jamani nimekuletea
Eti.
Yule ni mamangu mimi, mamangu mzazi.
wewe.
Na nakupa taarifa kama nani?
Mimi mkwe wangu kama mama yako mzazi, mimi mkwe wangu mzazi.
Haijamba. Wifi wewe kiboko.
Nimemletea.
Mbona mkwe mzazi?
Mimi mkwe mzazi. Kama wewe mama yako mzazi, kwangu mkwe mzazi. Nilomletea nimemletea mkwe wangu.
Asi anajichekea tu, tuna dakika 3 jamani.
Malizia kuwacharaza mawifi.
Ifike muda jamani, mawifi pumzikeni makwenu, tulieni kwenu kwa waume zenu. Kama hamna waume tafuteni waume. Wacheni kaka zenu na nini na wake zao wataradadi. Mambo ya kufika kwa mawifi zako ufanyi kazi, sio wakufua, sio kuosha vyombo. Wewe TV na wewe wifi, nyanyuka nenda kwako. Hapo ni kwa kaka yako. Hebu mwache kwanza atafute watoto kwa amani.
Na tabia kuingia chumbani kujichagulia vitu maliza.
Malizi.
Unaingia chumbani kwa wifi yako una haya wewe. Uko kwa wifi yako unataka mkoba. Mara wifi nimeona nguo yako hii uivai haikutoshi vipi? Kwani subiri kama ya kwako atakupatia. Yaani kama ana vizawadi mke wa kaka yako atakuletea kwamba hiki hapa wifi yangu nimekupa kwa hisani. Lakini wewe unataka kila, yani wifi akikuona wewe tena hana amani na ndoa yake. Kwani vipi wewe ndio umemuoa? Ameolewa na mmoja tu kwenye familia yenu, sio 11.
Asante.
Asia, kwa kumalizia unaambia nini wadau wa muziki wa taarabu? Amecheka tu Asia.
Jamani wadau wetu, taarabu jamani bado ipo. Taarabu bado ipo. Kama ukitaka kujua bado ipo, basi tafuta melody unapiga wapi? Alafu hatupigi bure.
Hamna kiingilio bia.
Tuna kiingilio sisi. Shilingi 7,000 ya Kitanzania unapata burudani.
7,000 tu jamani, hebu fikiria.
7,000 tu.
Tusapoti vya kwetu, tukale mziki mzuri.
Yaani anachosema taarabu ipo na wenyewe wapo.
Ndio.
Ndio.
Na utamu ni ule ule.
Tunamaliza na Birukia eh?
Sasa sijui kama anatosha.
Tutawahi. Jamani Birukia na neno lenu ndo tunamaliza naye.
Kuna mtu hapa anaitwa Brookie Tiger anakwambia Umi kwa mdomo huo huyo wifi si atakoma. Afu Umi ni wifi mzuri sana.
Wala sana watu hawajui. Bonge moja la wifi. Mimi nakwambia.
Kwani Birukia tusiruke naye kesho?
Birukia turuka naye kesho, muda utoshi.
Yes.
Basi sawa, tutaruka naye kesho Birukia.
Tutampunja.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.